Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu, Fountain Gate wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo wametupa changamoto kubwa leo. Mchezo ulikuwa mgumu kwa ujumla.
Kwa namna gani imekuwa special kupata tuzo ya man of the match na pointi 3 kwenye mchezo wa 15 wa ligi?
Muhimu ni kupambana tu. Kila mechi unapopambana basi kufanya vizuri tunazipata hizi tuzo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimepambana nimepata tuzo.
Na pia mnajisikiaje kuwa kwenye ligi namba 1 baada ya kucheza michezo 14 na sasa hivi na pointi 33?
Tunafurahi kwa sababu tunaonyesha kwamba Azam FC ni timu kubwa na tunastahili kukaa pale. Muhimu tunakupambana tu. Kwa hiyo tunapopambana basi kila kitu kinawezekana.
Tumeona leo ulikuwa unatengeneza nafasi nyingi zaidi, kama ulikuwa na shauku na hamu kubwa ya kuscore goli siku ya leo.
Kawaida yangu mimi ni kutengeneza nafasi kama kiungo. Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kufunga huwa nafunga, lakini leo imetokea kwamba nitengeneze zaidi nafasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo.
Baada ya kupoteza kwenye mchezo uliopita, kwa namna gani mliingia na pressure kubwa hasa kwenye mchezo wa leo kupata ushindi?
Tuliingia na pressure kubwa kwa sababu leo tupo nyumbani na tumecheza kwa kuenjoy mpira na tumefuata mbinu za mwalimu ili kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Na siku za kujiandaa kuelekea mchezo mwingine mnaenda kufunga nao mwaka, pengine tuzo hii na mchezo huu wa leo unakupa nguvu gani katika kuhakikisha Azam inabaki pale ambapo ipo?
Sisi kama wachezaji kawaida yetu kupambana. So kila mchezo ambao tunakuja mbele yetu kawaida yetu kupambana na kupata matokeo. Kwa hiyo mchezo wote utakuja mbele, sisi tutapambana ili kupata pointi 3.
Shukrani.